Ipo stori ya kweli kabisa ambayo inamhusu jamaa mmoja ambaye alikuwa akilala na maiti saa chache baada ya kuzikwa. Ndiyo, maiti. Najua mwenyewe utashangaa na utashtuka kama mimi nilivyoshtuka. Unajiuliza iliwezekanaje akafanya hivyo. Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kuangalia mkasa huu wa kweli kabisa ambao unamweleza jamaa aliyekuwa akilala na maiti. Stori yetu inaanzia Disemba tarehe 21 mwaka wa 2018. Mtandao wa The Sun wa nchini Uingereza uliripoti taarifa ya mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Kurthum Shahzada. Huyu jamaa alikuwa na umri wa miaka 23 tu. Yaani alikuwa ni kijana mbichi. Ingekuwa miaka ya sasa, huyu alikuwa ni kijana wa 2000 kabisa, bado mbichi mbichi. Huyu alikuwa ni raia wa Belgium nchini humo ambaye alikamatwa akiwa anafanya mapenzi na maiti saa chache baada ya kuzikwa. Inashangaza kidogo. Inaelezwa kuwa hili ni tatizo la kiafya ambalo linafahamika kwa jina la kitaalamu la necrophilia, ambapo mtu anakuwa anatamani kushiriki tendo la ndoa na watu waliokufa. Ambapo hadi Shahzada anashikiliwa alikuwa ameshafanya mapenzi na zaidi ya maiti 100. Shit. 100? Ndiyo. Inaelezwa kwamba ilikuwa ni 100, yani watu waliofariki 100 alioshiriki nao mapenzi. Huyu jamaa wa kumuita Kurthum. Sasa Krum yeye kitu ambacho alikieleza mbele ya mahakama alisema hivi: ninalala juu yao na kisha navua suruali yangu. Hicho ndo kitu pekee ambacho aliiambia mahakama mara baada ya kukamatwa akiwa anafanya mapenzi na maiti. Lakini taarifa zaidi zinaeleza kuwa mkewe alikiri kuwa ni miezi mingi mume wake huyo alikuwa akirudi usiku nyumbani huku akinuka pombe pamoja na mnuko wa mtu aliyetoka kufanya mapenzi. Sasa taarifa zinaeleza kuwa tabia yake hiyo alisema inaelezwa kuwa tabia yake hiyo alisema alianza kuwa nayo tangu mwaka wa 2012 baada ya kuziingilia kingono maiti mbili za wanawake wajawazito, huku akisema kuwa amewahi kumuingilia mwanamke aliyekuwa kapoteza fahamu akidhaniwa kuwa amefariki. Hii ni Fun Facts na mimi ni Mtu Poa. Tukutane wakati mwingine.